اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارحمنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، معاشر الحاضرين، tukiwa tumeanza mwaka mpya, tukiwa katika mwezi wa kwanza wa Muharram ambao kwamba ni mmoja katika miezi mitukufu, al-ashhurul hurum, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Mwenyezi Mungu atueleza kuwa hisabu ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni 12, ndani yake kuna miezi minne mitukufu. Ndio hisabu na kadari ya Mwenyezi Mungu ilivyofanya. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatufafanulia kwa miezi hii minne ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Al-Muharram ambao tuko ndani yake, na Rajabu Mudhar na mwezi wa Rajab. Miezi hii mitukufu ndani yake watu wafanye mambo mema, kuna nafahat, kuna asrar, kuna bonus, kuna ofa aliyoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya hii miezi minne. Na hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu katika maumbile, katika kila sampuli ya viumbe alivyowaumba ameweka bora katika vile viumbe. Alipoumba binadamu au alivyoumba viumbe vote akamtukuza mwanadamu, walaqad karramna bani adam. Alivyowaumba hawa wanadamu akawatukuza mitume ndani yake, akawafanya ndio bora. Hata hao mitume alipowatuma akasema bora kati yao ni ulul azm, wale watano. Hata wao ulul azmi ndani yake kuna mbora wao ambao kwamba ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hata nasaba, baadhi ya nasaba Mwenyezi Mungu amezitukuza. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Nasab, familia ya Ibrahim na familia ya Imran Mwenyezi Mungu ameichagua. Kwa sababu gani? Halifai kuwa swali la kwanza, ni utendakazi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haulizwi analolifanya. Lakini moja katika hikma ulama waliotuambia za kuwekwa vitu vitukufu, hasa azmina, katika zama, kukawa kuna zama ni tukufu kushinda zingine, ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka sisi twende mbio kutafuta khairat na barakati zake. Na pia moja katika hikma walioitoa ni kuwa sisi ummati Muhammad, walikaa wakafikiria, ni kuwa sisi ummati Muhammad tumepewa umri mdogo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, miaka ya ummati wangu yako baina ya 60 na 70. Haimaanishi kuwa kabla hujafika hapo huwezi kufa, wafa kila siku. Wala haimaanishi kuwa huwezi kutoboa hapo, waweza na tuwaona, lakini kwa ukatikati, average yani ni 60 na 70. Lakini ukisoma kwa mfano Nabii Allah Nuh aliishi miaka 1000 kupungua 50 ya da'wa ya maisha yake, hatujaambiwa ni mangapi. Sayyidina Musa aliishi miaka, mufassirun watuambia takriban 300 400, na ndio ilikuwa hali yao, wakiishi miaka mingi mingi.
Sasa wao wakipata fursa ya kufanya mambo mema mingi, kwa sababu wana miaka mingi, na wakipata fursa, chance kubwa ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu, mimi na wewe ni hii hii 60. Tusipojipanga hapa hakuna second term, ni one term. Sasa kwa sababu hii ndio ulama wakatuambia pengine hikma ya kuwekewa, kuna Ramadhan, kuna miezi mitukufu, kuna siku 10 za kwanza za Dhulhijja, kuna Muharram, kuna yaumu Ashura ambao kwamba ni siku ya kesho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadith, yaumu Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata almadhiya, siku ya Ashura na ihisabu kwa Mwenyezi Mungu, nina yaqini yani kwa Mwenyezi Mungu mtu akifunga siku hii na akifanya ibada ndani yake atasamehewa mwaka uliopita wote, madhambi yani aliyoyatekeleza katika mwaka ule. Sasa hizi ni kama Mwenyezi Mungu yuwafidia, na Mwenyezi Mungu si dhalam, si mwenye kudhulumu, ametuletea badali. Hatuna haja ya kuishi miaka mingi. Ukisimama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban, kama uliosimama miezi 1000. Miezi 1000 ni takriban zaidi ya miaka 83. Ukipata Lailatul Qadr 10 nzuri, wewe ni kama umefanya ibada miaka 800. Hauna haja tena hata kuishi hiyo miaka. Kwa hivyo hii ni hikma, tujaribu kufahamu vitu kama hizi tuliowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa si lazima tujue, sisi twafaa tuwe ni sam'an wa ta'an kwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Ashura, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipogura kuja Madina, akakuta Mayahudi waifunga hii siku. Akauliza, na hapa kuna faida, umeona kitu uliza, taka istifsar, usiruke katika kuhukumu. Akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini hawa wafunga? Akaja mmoja katika wasomi wa Kiyahudi akamwambia, hii siku yaumun najja Allahu fihi Musa, hii siku ya Ashura ndiyo siku Mwenyezi Mungu aliomuokoa Nabii Allah Musa. Sisi twashukuru neema hiyo kwa kufunga. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawaambia masahaba zake, nahnu ahaqu bi Musa minhum, sisi tuna haki zaidi ya Musa kushinda wao. Fasamahu wa amara bisiyamihi, akafunga Mtume sallallahu alaihi wa sallam na akaamrisha pia masahaba wafunge. Kuna faida nyingi zapatikana hapa. Kwanza, kuwa si kila kitu katika sheria, si kila kitu kilichofanywa na wasiokuwa sisi huwa moja kwa moja ni kiovu chataka kupigwa vita. Vingine ni vizuri ambapo kwamba twaweza kuvitabikisha kwetu au tukaviboresha.
Nakwambia kesho ni Tasua, kesho ni Tasua, kesho kutwa ndo Ashura.
Twaweza kuvitabikisha kwetu tukavifanya au tukaviboresha. Kama suala hili la Ashura, Mtume sallallahu alaihi wa sallam akakubali kulifunga, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliboresha, akasema sisi tutafunga siku mbili, siku kabla yake na siku yenyewe, tukajitofautisha na wao. Ingawa ulama watuambia hakuna makosa kwa mtu atafunga ile siku ya Ashura peke yake, lakini ni bora ikiwa mtu atafunga Tasua na Ashura, na ikiwa amekosa Tasua basi ni bora vile vile afunge Ashura na siku baada yake. Na insha Allah siku ya Tasua itakuwa kesho, kesho kutwa ndio siku ya Ashura. Hata katika moja katika yaliyotukia na yafanana na haya, hasa katika majali ya tashri', ni kuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa riwaya iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, siku ya Idi wakaja katika kisa maarufu pote la watu Ambao kwamba walikuwa watoka Habash, Banu Arfida, wakaja siku ya Idi wakaingia msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huku wakicheza, wakiimba, wakiterema. Kwa riwaya sahihi, Sayyidina Umar akawashutukia wale, mfanya mambo gani haya msikitini? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamjibu akamwambia, da'hum ya Umar, wawache, hatta ya'lama alyahud anna fina fusha, mpaka Mayahudi wajue kuwa kwetu pia kunao nafasi ya mapumziko na mambo kama haya, kunao nafasi ya kupata mapumziko na sherehe. Si kuwa Uislamu ni dini ya tanfir, haitaki kusherehekea, ni dini ya kununa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam atuamrisha, atuambia, bashiru wala tunafiru, kuweni wapesi, kuweni watu wenye kutoa bishara, msiwe watu wa tanfir. Alhasil, hii ndiyo fadhila ya siku ya Ashura, siku aliyomwokoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume wake Musa, na yakatokea matukio mingi kabla yake, bali hata moja katika riwaya zinazopokewa na mufassirun kuwa ndio siku lililotulia ile safina ya Nabii Allah Nuh, fastawat ala aljudi. Moja katika riwaya ni siku ya Ashura, na mingi yaliyotukia. Pia katika yaliyotukia siku ya Ashura, hatuna budi na ni uzuri kuelezana na kukumbushana, ndiyo siku lililotokea tukio la Karbala, alipouawa ndani yake mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Sayyiduna al-Imam Hussein radhiyallahu anhu, akiwa na familia yake na watoto wake wote na watoto wa ndugu yake Sayyidina al-Hasan, wakauliwa familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, isipokuwa wachache katika watoto wa Sayyidina al-Hussein. Aliyobaki ni Sayyidina Ali ibn al-Hussein, mashhur Zain al-Abidin, na yeye kubaki kwenyewe alikuwa mgonjwa, hakwenda kwenye uwanja wa vita, ndio akaweza kubakia. Kwa hivyo, kwa mahaba yetu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya lazimu kuwapenda jamaa zake. Bali Sayyidina Abu Bakar atuambia katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam al-Bukhari, maneno yake Sayyidina Abu Bakar, la qarabatu rasulillahi ahaqqu an asila min qarabati, qaraba za Mtume ni haki zaidi mimi kuwaunga kushinda karaba zangu mwenyewe. Sayyidina Umar ilikuwa akiletewa tunu au akiletewa kilichopatikana katika ghanima, yuwakadimisha watoto na wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla ya watoto wake wenyewe. Riwaya moja ilikuwa ashampa tunu mtoto wake Abdullah ibn Umar, akamwita akampokonya kwa sababu Sayyidina al-Hussein hajapata. Kwa hivyo kusoma tarikhi yao na kujua yaliyotendeka kwao ni moja katika nguzo za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, taban bila ifrat na bila tafrit, bila kufanya mubalagha tukaingia katika kusema mambo ambayo kwamba hayakutukia na tukaingia katika kulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ma kana bilaan, hakuwa mwenye kulaani yeye. Kwa hivyo haya yametukia katika siku ya Ashura. Mafunzo tunayoyapata ndani yake ni makubwa sana, lakini waweza kuyalakhisisha, kuyafupisha kwa mafunzo mawili au matatu. Funzo la kwanza ni kusimama kwa haki mbele ya batil. Sayyidina Musa na kaumu zake walisimama mbele ya sultanun jair, Firaun. Hawakubabaika, au yeye Sayyidina Musa hakubabaika. Manake hata kwenye Qur'ani baadhi ya kaumu zake walimwambia, nenda wewe na Mungu wako, idhhaba anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na, walibabaika mahali. Lakini yeye Sayyidina Musa, mafundisho tunayoyapata kutoka kwake, Ni kuwa na kauli ya haki, simama na ule msimamo, hata yule mpinzani wako awe mkubwa kiasi gani. Inna firauna ala fil ardh, alifika upeo wa ujeuri Firaun mpaka kufika kusema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu. Tena si Mungu tu, hata Kisra alikuwa akisema mimi ni Mungu, lakini kuna wengine. Firaun anasema mimi ndio Mungu, tena yule wa juu zaidi. Lakini Sayyidina Musa akasimama. Sayyidina al-Hussein vile vile alipoona dhulma zinazotendeka na haki inavyoangushwa katika dini ya babu yake sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na katika maisha ya Waislamu wanyonge mbele ya Sultanun Jair, hakujali maisha yake, akajitoa yeye na familia yake, wanaume kwa wanawake, mpaka mtoto mchanga amekwenda naye katika uwanja wa vita, kwa sababu ya kusimama. Na yote haya yaletwa na yaqini katika imani. Pili ni subra. Yote haya hayatendeki bila subra, yataka subra. Tatu ni imani, kuwa ukisimama namna hiyo Mwenyezi Mungu atakunusuru. Imani hiyo lazima uwe nayo. Sayyidina Musa alipewa tu njia, fuata hii njia, hajui huko mbele wapi, kuna nini, kuna vipi. Amepita na kaumu zake, mara wameona bahari, panda tena vipi hii bahari? Pale pale wahi ukateremka. Hakufikiria katika akili yake, fimbo yako piga katika hiyo bahari. Alikapiga bahari ikapasuka. Pale ile nukta ya mwisho kabisa ya karibu na kukata tamaa, jamaa zake wababaika, wamwambia inna la mudrakun, watufikia wale watu wa Firaun. Sayyidina Musa yuwabakia na imani, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi nina Mola wangu ataniongoza. Akaletewa wahi, akapiga fimbo yake kwenye bahari, bahari ikapasuka. Ndio hata Sayyidina al-Imam Shafi'i ana ubeti wake atuambia, wala rubba nazilatin yadhiqu biha al-fata raghadan wa 'inda Allahi minha al-makhraju. Pengine kuna dhiki itakayompata mtu, kitu kikamtia dhiki, hana ndia ya kufanya, lakini hapo hapo kwenye hiyo dhiki ndio kuna makhraj, ndio kuna njia ya kutoka katika hiyo dhiki. Kwa hivyo hili latufundisha kuwa tuwe na yaqini na Mwenyezi Mungu. Mwanzo tuwe na istikama katika dini yetu, katika kila mambo tuliowekewa na dini yetu, tuliofundishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wetu, tusimame, tusibabaishwe, tuwe na subra katika hilo, kwa sababu huwezi kubabaishwa kama una subra. Na tatu, uwe na yaqini, hata kama umejua maana, hujui maana, kuwa na yaqini. Maashara alhadhirin, nataka mutaamali kitu kimoja katika kisa cha Firaun na Nabii Allah Musa, na pia katika kisa cha Sayyidina al-Imam Hussein, ndani yake kumetukia matukio mingi ya kuwagusa watoto. Watoto, nataka muniruhusu nifanye istifsari hii. Sayyidina Musa alivyokuwa akipambana na Firaun, siraa hii, vita baina yao havikuanza alipopewa utumi, vilianza pale alipozaliwa. Akawa yuwafuata kila mtoto anaozalika katika Banu Israil ataka kumtinza. Wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'a al'adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, watoto wenu wa kiume wawatinda, wa kike ndio wawatahai, wawe hai bila uhami, wawatezee. Na hakuna karama, hakuna wanaume rujula kwa mtu katika haya mambo mawili. Kwa mtu yoyote ambao ni mwanamume, mambo haya mawili ni khatun ahmar, ni red line. Ukivuka hakuna tena cha kutaka kutunga heshima wala kutunga usalama, ndio rujula.
Hata mmoja shair mwanaarabu wa Kiarabu Almutanabbi asema, ma qimatu lmar'i in dhaat karamatuhu fadlu lkaramati ya'lu jahan wa mala. Mtu ana qima gani kama karama, respect yake, heshima yake haiko, una jaha gani? Fadhila ya heshima na karama iko juu ya mali, iko juu ya kujulikanwa. Kwa hivyo Firaun aliwatarget wale watoto, akawa henda akiwachinja. Mipango ya Mwenyezi Mungu, Sayyidina Musa akasalimika, kwa sababu ataka kuua mustakbal. Uislamu ukaja ukawaokoa Sayyidina Musa na kaumu zake, na katika kuwaokoa wao waliokolewa wale watoto wa Banu Israili. Sayyidina al-Hussein ni hivyo hivyo pia, ni katika hikma au ni katika hukumu za kivita, hata si za Kiislamu, za kibinadamu tu, kuwa wanawake na watoto hawaingiliwi. Wana hatia gani? Lakini jeshi lilokuwa lataka kufanya dhulma mpaka watoto wadogo, utashangaa Sayyidina Qasim ibn al-Hasan yuko katika uwanja wa vita, ana miaka 8 9, pamoja na ammi yake Sayyidina al-Hussein. Lakini walikuwa wataka kuhakikisha kuwa tatizo hili la familia hii wamelimaliza, kama wazungu wanavyosema once and for all, mara moja yamalizike. Wakawashambulia wale watoto. Uislamu umewahami watoto, Uislamu umeleta haki za watoto. Hakuna katika hii dunia sheria iliyokamilika katika kuwahami watoto kama sheria ya Kiislamu. Na yasema haya kwa sababu juzi, na ni dharura tu yagusie, umetoka uamuzi wa Al-Mahkamatul Ulya, Supreme Court, kuwa watoto ambao kwamba wamepatikana nje ya ndoa, hata kama ni wa Kiislamu, yani wametoka katika familia ya Kiislamu, wana haki ya kurithi sawa na ile ya wale waliozaliwa ndani ya ndoa. Sasa wamewaamrisha mpaka mahakama ya kadhi kwa ikija kesi kama hiyo, manake mahakama ya kadhi itahukumu kuwa Kiislamu mtoto wa namna hii harithi, hana urathi, si wa babake. Lakini ikaamrisha mahakama ya kadhi kwa mahakama ya kadhi ni lazima umrithishe mtoto hata kama ni wa nje ya ndoa, ana haki sawa na yule aliyozalika ndani ya ndoa. Mwanzo na kwa ufupi kabisa, nataka tuelewe msimamo wetu kama Waislamu wa Kenya na sheria ya Kenya yasema nini kuhusu mahakama ya kadhi. Sheria ya Kenya, al-masdaru raisi, yani masdar ya juu kabisa ni katiba. Katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya katika kifungu cha 170, article 170. Najua nyote hapa muelewa hizi. Katika article 170 imeweka mahakama ya kadhi. Kwa hivyo mahakama ya kadhi imewekwa na katiba, haiwezi kubadilishwa na mtu yoyote hapa Kenya. Hata rais hawezi kuibadilisha, wata mahakama. Kisha kifungu hicho hicho cha 170 kikatuambia au kikasema kuwa mahakama ya kadhi itahukumu katika kesi za ndoa na talaka na mambo yanayomhusu mtu katika sheria yaitwa ahwal shakhsia, kulingana na sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo tuweza kusema kuwa kulingana na katiba, ikija katika masala hayo ya kurithiana, sheria ya Kenya kuhusiana na Waislamu ni sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo lazima hapa tuelewe, wingi huo wa wadhania kuwa sheria ya Kiislamu si sheria ya Kenya. La, ikija masala ya divorce, inheritance, personal status, sheria ya Kenya kwa Waislamu ni sheria ya Kiislamu. Nafikiri tumefahamikiana hapa. Kisha Toka uhuru upatikane mpaka leo, na toka katiba mpya iwekwe 2010 mpaka leo, sikuwa kulikuwa hakuna kesi zinazoenda kutoka kwenye kadhi, yani zikaenda kwenye High Court ama Court of Appeal ama Supreme Court, kuwa mtu hajatosheka na uamuzi wa kadhi. Wameenda wingi, wamekwenda madada wa Kiislamu waliokuwa wakisema kuwa sisi hatutaki kuwa sisi tupate fungu moja, ndugu zetu wa kiume wapate mafungu mawili. Wamekwenda mamama wa watoto wa nje ya ndoa wakisema sisi hatutaki watoto wetu kuwa wasipate, wale wengine wapate, na baba yao ni mmoja. Wameenda mara kadhaa, lakini kila wakienda koti hizo High Court zawaambia kuwa hiyo ndiyo sheria ya Kiislamu, na sheria ya Kiislamu kwenu Waislamu, ya sheria ya Kenya kwenu Waislamu ni sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo kadhi hana makosa. Na wakileta vifungu vya Bill of Rights chapter 4 ya Constitution, wakileta pale kuwa kuna haki ya usawa katika hiyo hiyo Bill of Rights, kabla haijaanza kuzitaja zile rights, zile hukuki, haki moja baada ya nyingine, toka haki ya uhai ndio ya kwanza mpaka hizo haki za usawa na freedom of speech na haki za watoto, kabla haijaanza kutaja, mwanzo imeanza kutaja dhawabit, imeanza kuleta vifungu ambavyo kwamba haki hizo zafaa zisomwe kulingana na hizi vifungu. Moja katika hivyo vifungu ni article 24 sub article 4. Sijui ni tafsiri vipi hizi article. Kifungu cha 4 kipengee cha kifungu cha 24 kipengee cha 4. Katiba iko katika mitandao na katika kila kitu, kila mtu aende aangalie. Hili ni letu sote, si la mawakili peke yetu. Katika hichi kifungu katiba ya Kenya yasema vipengee vinavyogusia usawa katika katiba vitadhibitiwa katika masuala ya kutabikisha sheria ya Kiislamu kwa Waislamu katika masuala ya ndoa na urithi na ahwal shakhsia. Kwa hivyo katiba hiyo hiyo iliyoweka huo usawa ilitathmini kuwa huo usawa wanaotaka wao utakuja kugongana na sheria ya Kiislamu, na wao ndio walioiweka mahakama ya kadhi wakaipa nguvu kutumia sheria ya Kiislamu. Sasa tutaoanisha vipi baina haya mawili? Wakatuambia katika kifungu hicho cha 24 cha katiba kipengee cha 4 kuwa hizo vifungu vya usawa, kuwa mtoto wa nje ya ndoa na ndani ya ndoa wako sawa, na mwanamume na mwanamke ndugu wako sawa, vitadhibitiwa, havitofanyiwa kazi ikija katika masala ya kurithi kwa kadhi kwa Waislamu kulingana na sheria ya Kiislamu. Supreme Court, na nazungumzia kwa msimamo wa mtaalamu katika masala, Supreme Court imetaka tu kuisukuma na kulazimisha tu jambo lile. Hatari yake iko wapi? Hatari ni kuwa wametuambia katika judgment yao, uamuzi wao, kuwa hicho kipengee cha 24 kinaipa himaya sheria ya Kiislamu Kenya na mahakama ya kadhi, imesema si himaya kwa kila ambalo kwamba lafanywa na si la sawa kwa mahakama ya kadhi. Hatari ni kuwa kesho aweza kutoka mke wa Kiislamu akienda kotini kwa kadhi akamwambia, mimi nataka haki ya kumtwaliki mume wangu kama yeye anavyonitwaliki mimi. Yeye mwanamume akisema nimekuacha ushaachika wewe mke, mimi nataka hivyo hivyo, tuwe sawa sawa. Aweza kutoka binti ukhti ya Kiislamu alogawanyiwa na kadhi, kwa wewe utapata nusu, yule ndugu yako ndo atapata nzima, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Aseme la, mimi nataka usawa. Na kulingana na huu uamuzi wa Supreme Court, Supreme Court ama ile mahakama yaweza kumwambia kuwa naam, ni sawa, kwa sababu Supreme Court imetuambia Article 24 si himaya ya kila usawa unaotendeka. Kwa hivyo ni jukumu letu kama Waislamu kutathmini mambo kama haya. Wameanza mashaikh, mufti wetu na jopo lake la Kenya Fatwa Council wameanza kukaa na wataalamu mbalimbali ikiwemo mawakili, vyama vya mawakili wa Kiislamu wameanza kukaa, na jambo ni zito, si rahisi kubadilisha uamuzi wa Supreme Court. Si rahisi kufika tu huko Supreme Court hata kubadilisha uamuzi wake, kufika tu si rahisi. Ndio nataka kusema nikimalizia hotuba yangu, kwa haya yote hata yakitendeka vipi, na nayarudisha kule kule katika mafundisho ya Yaumu Ashura, tukiwa na msimamo katika dini yetu, tukaipenda dini yetu, tukaipenda sheria tuliowekewa na Mwenyezi Mungu na mtumi wetu, haya yote hayatotughuri. Kutakuwa hakuna haja, mtu ataona haja ya kuapili. Naam, tutapambana nao, tutakwenda, tutajaribu kufanya kila njia ya kuweza kubadilisha na kubatilisha uamuzi huu wa Supreme Court, lakini mwanzo tuanze sisi wenyewe mpaka ile kesi ifike kwao. Walikuwa ni Waislamu wale waloapili wakaapili, na twayaona kila siku Waislamu wanaosema mimi sitaki mahakama ya kadhi. Ni hatari kubwa. Ipende sheria ya Mwenyezi Mungu, ipende sheria ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Mwenye Burda kama ilivyoelezewa hapa jana, katika sifa aliyompa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, alimsifu akamwambia nabiyuna al-amiru nahi, mtume wetu mwenye kuamrisha mwenye kukataza. Fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala naam, hakuna mtu aliyoifanya vizuri kazi hii ya kuamrisha na kukataza kama yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako wingi wenye kuamrisha na kukataza, lakini yeye ndiyo kipeo. Utapenda vipi sheria za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa kuzisoma na kutaka istifsar. Si rahisi kupenda kitu usichokijua. Sasa taka kujua kwa nini, nenda kwa mashayikh. Na khitabu kwetu pia mashayikh, tuwapendezesheni Waislamu sheria zetu, wapate kuzielewa, wapate kuzijua. Na nataka himma huku na huku, lakini pia kutozijua na kutozielewa si sababu. Kuna vitu vingine katika dini yetu ni taabudi, ni Mwenyezi Mungu ametuambia, tumefuata tu, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana, tumesikia tumetii, twakuomba msamaha Mola wetu. Angalia katika kadhia ya riba, ilivyokuja riba, Waislamu walipowacha riba, mushrikun wa Makka wakawafanyia shere, wakawatezea shere, wakawambia innamal bai'u mithlu riba, kama inavyokuja katika Qur'an, biashara na riba hakuna tofauti yoyote, innamal bai'u mithlu riba. Qur'ani haikujisumbua kuwaambia biashara na riba ni tofauti, riba ni hivi. Ikawaambia tu maneno yanayofuata, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Sawa na iwe sawa, ziko sawa sawa hizo vitu viwili. Mwenyezi Mungu ameihalalisha biashara, ameharamisha riba. Na kwa mu'min hilo lafaa litosha. Sheria ya Kiislamu katika kumhami mtoto nje ya ndoa iko. Jumhur au ijmaa ya ulama wametuambia harithi, na kule kutorithi si kumwadhibu yeye, ni kumwadhibu yule baba alofanya yale makosa. Kwa huyu mtoto si wako, huna haki naye, wala hana haja na pesa zako. Na katika daula ya Kiislamu inayofanya kazi kamili, ulama wametuambia, mmoja wao al-Imamu Nawawi katika Majmu', kuwa yule mtoto yuwa wa mtoto wa serikali, Baitul Mali itamwangalia. Kwa hivyo vigezo viko, na kama wameona kasoro katika kuwaangalia, ni wazungumze na viongozi wa Kiislamu, tuweke mashruat za kuangalia, si kubadilisha sheria. Tutabadilisha mengi kama ni hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuipende sheria yetu, tuwe na msimamo na thabati katika kuitabikisha. Sisi twafaa kuongezewa mambo, tumepewa mambo matatu tu haya.
Twafaa tuongezewe mambo katika sheria yetu ya Kenya, imekuwa yapunguzwa sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu na amal na nia na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wassalamu alaykum wal afwa ala al-itala.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.